Ushirikiano huu ambao Mheshimiwa Rais ameuanzisha, ambao leo tunanufaika kwa kupata masoko na tunauza nyama, na Mheshimiwa Waziri amewataja Watanzania wenzetu wenye viwanda vya kuchakata nyama wako hapa. Kuanzia sasa tumeanza kuona ongezeko kubwa la nyama kutoka tani 1774 za mwaka 2020-2021 imeshafikia tani 14,701 kufikia mwaka uliopita. Hii ni dalili nzuri. Na nyama ya mbuzi na yenyewe imeendelea kuongezeka katika mauzo, ambapo imechangia asilimia 70.1 ya mauzo yote yanayotoka hapa nchini. Hii inathibitisha kwamba mradi huu ambao tunauanza leo una manufaa makubwa, na kwa hiyo niendelee kuwashawishi Watanzania na hasa wenyeji wa wilaya ya Kongwa, hebu njoeni mwanze. Wale ambao mmeanza kupata mafunzo, endeleeni, msikate tamaa, kwa sababu sasa serikali imeamua kuja kuwekeza. Nataka niendelee kuambia kwamba fursa hii ambayo leo tunaiona hapa kwetu ya kuinua uchumi kupitia mifugo, na leo tunazungumzia mifugo ya aina ya mbuzi hapa, ni moja kati ya msisitizo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa wizara hii kwamba anahitaji kuona vijana na wanawake wa Kitanzania wakipata kipato chao kwa kujishughulisha kwenye sekta hii. Leo hii tukiwa tunakamilisha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameingia madarakani, tumepata mafanikio mengi sana ya maendeleo yetu, lakini kiuchumi ya mtu mmoja mmoja, na tunaendelea kufanya maboresho ya kuimarisha maeneo haya. Rais wetu Dr. Samia ameongeza ushirikiano na fursa za kibiashara na mataifa ya nje, na ameingia hapa nchini kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye mpango kazi wetu wa kupeleka uchumi kwa mtu mmoja mmoja. Hizi ni jitihada za rais wetu kuunganisha taifa letu na mataifa ya nje ili kuleta manufaa. Kutokana na kutuunganisha huku, tumeimarisha biashara na nchi hizo pamoja na masoko ya nyama ambayo yameendelea kuongezeka, na sasa tumepata nchi 12 zinanunua nyama hapa Tanzania, na nchi hizo ni Bahrain, Komoro, Hong Kong, Jordan, majirani zetu Kenya, Kuwait, Oman, Qatar, Rwanda jirani hapa, Saudi Arabia, nchi za Uarabuni kule Dubai, pamoja na Vietnam. Hizi ni nchi ambazo zinachukua nyama kutoka hapa.
Sekta ya mifugo inawahitaji sana wadau katika kuongeza tija na kuongeza uzalishaji. Inawahitaji wafugaji, inawahitaji wafanya biashara, inawahitaji walaji na watoa huduma za afya, kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kazi kubwa Mheshimiwa Rais anayoifanya ya kufungua mashirikiano na fursa za kibiashara nje ya nchi. Hivi sasa nyama ya Tanzania inakwenda zaidi ya nchi 12 duniani. Ongezeko la masoko ya nje yameongeza kwa kiasi kikubwa mauzo ya nyama nje ya nchi yetu, na mpaka kufikia mwezi wa Aprili mwaka huu mauzo ya nyama nje ya nchi yamefikia thamani ya dola za Kimarekani milioni 50. Hiyo ni takriban bilioni zaidi ya 100.